Za Babeli, maandishi ukutani. Huu mji ulikuwa maarufu sana, mji wa Babeli, kwenye mambo ya biashara, kwenye mambo ya kiuchumi walikuwa vizuri, na hata mji wenyewe ulionekana kupambwa maeneo mengi na dhahabu, kwa sababu matajiri waliishi Babeli. Ulikuwa ni mji maarufu sana, mji wa Babeli. Ninamkumbuka Nebukadneza akipita pembezoni mwa mji kwenye kuta zile kubwa nzuri, wanamwambia kuta za Babeli, magari mawili yangeweza kupishana juu ya ukuta, yaani pale ile level gari mbili zinapishana jinsi ulivyokuwa mpana. Na walijisifu sana kwa sababu ya ngome yao ilikuwa thabiti, na walidhani ya kwamba hata kuvamiwa ingekuwa ni ngumu mji wa Babeli. Nebukadneza anapita, anaangalia mji wa Babeli jinsi ulivyokuwa unapendeza kwa dhahabu, anaangalia jinsi ya ile bustani. Unajua, miongoni mwa maajabu ya dunia, moja ya ajabu ilikuwa katika mji wa Babeli. Walikuwa wanakiita hanging garden, bustani ambayo ilikuwa inafanya nini? Inaelea. Ilikuwa ndani ya mji wa Babeli. Na Nebukadneza anasema, si mji huu Babeli niliyoujenga mimi. Unajua kilichompata Babeli kiroho ni machafuko. Babeli, unapozungumza Babeli ni counterfeit ya Yerusalem. Mji mwingine nao ambao ulikuwa ni bora, mji ambao mwenye kuplani, mwenye kujenga ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo Babeli ni counterfeit ya Yerusalem. Babeli. Ukisoma Ufunuo sura ya 17 anazungumzia maumbo tisa. Maumbo tisa, maumbo, umbo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 yaliyopo katika mji wa Babeli. Kwa hiyo fungua pamoja nami tuangalie maumbo hayo, maumbo tisa, ili unapofanya uchaguzi basi uchague kile ambacho unadhani ni bora kwa maisha yako ya kiroho. Maumbo tisa yaliyo katika mji huu uliomaanisha machafuko kiroho, machafuko kiroho. Babeli. Umbo la kwanza nalipata katika Ufunuo 17 fungu la kwanza na la pili. Akasema mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nikuonyeshe hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Fungu la pili, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo wa uasherati. Ninayemwona hapo katika umbo naloliona la kwanza, katika fungu la kwanza na pili, la pili kielezea hilo umbo ni kahaba mkuu. Mwambie ni hapo kahaba mkuu. Kahaba mkuu ndiye ninayemuona umbo la kwanza naloliona hapo ni kahaba mkuu. Na katika Yakobo 4 fungu la 4 na Hosea 2 fungu la 13 anazungumzia habari za kahaba huyu mkuu kwamba ni mfumo wa kidini ulioasi. Haleluya! Usipate shida. Kahaba mkuu anayezungumzwa hapa ni mfumo wa kidini ulioasi. Fungu la pili, napata umbo lingine la pili, na umbo linalolipata hapa katika fungu la pili ni wafalme wa dunia. Kama ungeniambia nichore, ningechora wafalme wa nchi. Na hawa wafalme wa nchi ni kina nani? Ni viongozi wa kisiasa. Mwambie jirani yako, viongozi wa kisiasa. Viongozi wa kisiasa. Na wakati fulani huwa najaribu sana, na juzi niliguswa.
Mno kwenye haya makundi ambayo pastor alinituma kwenda kuyapanga. Wakati tunafanya uchaguzi wa viongozi, pastor, nikashangaa majina yalipotajwa, alafu tunapojadili wananiambia kwamba pastor huyu hapana. Kwa nini? Ni mwanasiasa. Nikasema yes, ni kweli mwanasiasa hawezi kuwa kiongozi wa nini? Wa kanisa. Mwanasiasa hawezi kuwa kiongozi wa kanisa. Niliposema hivi, ikatokea mvutano mkubwa sana. Wanasema mbona watu wamechaguliwa, mbona makanisa mengine yanachagua? Lakini mimi nikasema kama Bwana aishivyo, roho ya unabii imeweka wazi, mwanasiasa hawezi kuwa kiongozi wa nini? Kanisa. Tusome kidogo roho ya unabii. Na tunamshukuru alileta technology. Technology bwana inafanya mambo yanakuwa rahisi. Tusome kidogo. Hao wafalme wa nchi hawa ni viongozi wa kisiasa. Roho ya unabii inasema nini kuhusiana na siasa? Niruhusu nisome kidogo. Yako mengi katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa. Shuhuda kwa Kanisa, sura ile ya 57 ukurasa wa 316 anazungumzia habari za Wakristo, washiriki, viongozi wa kanisa kujitenga na nini? Na siasa. Nisisome yote, ngoja nisome machache. Those who teach the Bible in our churches and our schools are not at liberty to unite in making apparent their prejudice for or against political men or measures. Wale wote ambao wanaongoza shule zetu na wale wanaofundisha nini Biblia hawapaswi kuwa na kundi katika wanaowashabikia au wale wanaowapinga kisiasa. Kwa nini? Anasema because by so doing they stir up the minds of other reading each to advocate his favorite theory. They are among those professing to believe present truth, some who will thus be stirred up to express their statements and political preference, so that the division will be brought into the church. Watakapoanza kuunga upande fulani mkono kisiasa, matokeo yake watakachofanya ni nini? Wataligawa nini? Kanisa. Watawavuta kanisa kule ambako yeye anaunga nini mkono. Watafanya wengine wakatae kule ambako yeye hafanyi hapataki. Kwa hiyo washiriki wenzangu, achana na siasa. Haleluya, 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 haleluya. Anaendelea paragraph ya 5. Those who are Christian indeed will be branches of the true vine. Wale ambao ni Wakristo halisi watakuwa ni tawi katika nini? Katika mti wa nini? Wa mzabibu. And will bear the same fruits as the vine. Watakuwa na matunda sawa sawa na mzabibu wenyewe. They will act in harmony in Christian fellowship. They will not wear political badges, but the badge of Christ. Hallelujah. Watakwenda sambamba na Ukristo jinsi ulivyo. Watavaa nembo si ya siasa, bali nembo ya nani? Ya Kristo mwenyewe. Haleluya. Ngoja nimalizie hapa. Nisema yako mengi. God's children are to separate themselves from politics. Watoto wa Mungu wanapaswa kujitenga wenyewe na nini? Na siasa. From any alliance with unbeliever, kushirikiana na wale wote wasioamini.
Do not take part in political strife. Separate from the world and refrain from bringing into the church or school idea that will lead to contention and disorder. Deception in the moral poison taken into the system by human beings who are self. Anasema kwamba tusichukue sehemu yoyote katika habari yoyote ya kisiasa, tusichukue sehemu yoyote. Anasema kwa nini? Kwa sababu watu hao wanasiasa walio wengi huwa wanajijali nini? Wao wenyewe ni wabinafsi. Ningewasomea kama muda ningekuwa bado nao, hata anavyosema habari za kupiga kura, kuchagua. Anasema hakuna sababu ya wewe kwenda kupiga nini kura, kwa sababu hujui unayemchagua ni nani, na hujui unayemchagua ana nini moyoni mwake, au anafikiria kutenda nini. Hiyo ni umbo la pili. Umbo la tatu nalipata kwenye Ufunuo 17 fungu hilo la pili, umbo la tatu. Msisahau jamani, tunaangalia maumbo 9 kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile ya 17, umbo la tatu. Umbo la tatu ninalolipata hapo ni uasherati kwenye Ufunuo sura ile ya 17 fungu la pili, uasherati. Na tunapozungumzia umbo hili la uasherati tunamaanisha nini? Ni umoja haramu, umoja haramu wa Babeli aliye kahaba mkuu, ambaye anatamani hawa viongozi wa kisiasa wamsupport, wamuunge mkono. Umoja huu wa haramu ndio tunauita uasherati wake. Umbo la nne tunaipata katika fungu hilo la pili, umbo la nne. Umbo la nne ni wakazi wa nchi, wakao katika nchi, wakazi wa nchi. Hawa wakazi wa nchi ni watu wote, ni watu wote, ndiyo maana ya wakazi wa nchi. Umbo la tano, umbo la tano bado tunalipata kwenye fungu la pili, kunywa mvinyo, kunywa mvinyo. Hapa tunapozungumzia mvinyo, mvinyo unaozungumzwa hapa unaonywewa ni mafundisho au kupokea, kuchukua, kunywa mafundisho ya uongo, mafundisho ya uongo. Umbo la sita, umbo la sita tunalipata katika fungu lile la tatu. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikamwona mwanamke. Hapa namuona mwanamke ambaye ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru. Namuona mwanamke amekaa kwa juu ya mnyama wa kutisha. Mwanamke huyu aliyekaa juu ya mnyama wa kutisha, hapa mimi ninaliona kanisa lililoasi, kanisa lililoasi linalochukua majukumu ya kiserikali. Kanisa lililoasi linalochukua majukumu ya kiserikali. Umbo la saba ninaloliona ni kikombe cha dhahabu, fungu la 4. Kikombe cha dhahabu, na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo za rangi ya zambarau nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani, kikombe cha dhahabu. Na hiki kikombe cha dhahabu ndicho ambacho katika Babeli kilikuwa kimejaa mvinyo. Kikombe hiki cha dhahabu kilikuwa kimejaa mvinyo wa mafundisho ya uongo. Umbo la nane. Umbo la nane ninaona ajabu hapa. Huyu Babeli mkuu sasa kwenye umbo la nane anaonekana kama mama wa makahaba. Fungu la tano, mama wa makahaba. Na hili ni kanisa mama, kanisa kubwa mama. Na umbo la tisa ni mwanamke anayekunywa damu ya watakatifu. Fungu la sita, Biblia yangu inasema fungu la sita, mwanamke anayekunywa damu. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Tamuona mwanamke huyu amelewa damu ya watakatifu. Na huyu si mwingine, ni kanisa ambalo limekuwa likiwatesa Wakristo. Mwambie jirani yako umesikia hiyo? Mwambie jirani yako umesikia hiyo? Ni kanisa ambalo limekuwa na lilikuwa na linaendelea kuwatesa watu wa Mungu. Na kanisa hilo sio jingine, limekuwa likikiri. Mapapa wawili nao wafahamu kabisa, sio tu kwa kusoma habari zao, lakini basi ambao wamekuwepo na mimi nikiwa naishi. John Paulo wa Pili aliomba msamaha kwa Wakristo wote kwa niaba ya Wakatoliki. Haleluya! Mwambie jirani yako umesikia? Mwambie Bwana kwa sababu tumesikia. John Paulo wa Pili aliomba msamaha kwa niaba ya kanisa la Katoliki, kwa kanisa Katoliki kuwatesa wale walioitwa waasi, wale walioitwa wazushi, na wakaua watu takriban milioni, zaidi ya watu milioni 50. Mama wa makahaba, kanisa Katoliki, milioni 50 si haba. Mwakani tunaambiwa tuna sensa na mimi sensa iliyopita tulikuwa milioni 40 na kitu, yaani nchi nzima ya Tanzania wamekiri. Papa aliyeko madarakani anaitwa nani? Papa aliyeko madarakani anaitwa nani? Francis. Papa Francis naye ameomba msamaha kwa niaba ya kanisa Katoliki kwa kuwaua Wakristo zaidi ya milioni 50. Ona amekaa anakunywa damu huo mama makahaba. Hivi vyote vinapatikana katika Babeli, vinapatikana katika machafuko, vinapatikana katika Babeli. Na mchana huu leo natamani sasa kwa dakika chache zilizosalia tuone hii counterfeit Babeli ambayo ni counterfeit ya Yerusalemu. Tuone huu mji wa Babeli na mji wa Yerusalemu mpya, nini vinavyopatikana katika Babeli, nini vinavyopatikana katika Yerusalemu mpya, ili wewe na mimi tufanye uchaguzi ulio sahihi. 17 fungu la kwanza Ufunuo. Katika Babeli tunakutana na ukahaba. Ufunuo 21 fungu la 9. Katika Yerusalemu tunakutana na bibi harusi. Haleluya, haleluya! Huku kuna ukahaba, huku kuna bibi harusi. Haleluya! Katika Babeli, Ufunuo 17 fungu la 2, tunakutana katika Ufunuo 17 fungu la 2, katika Babeli tunakutana na hao ambao ni wafalme wa nchi ambao wanazini na huyu mama wa makahaba. Katika Ufunuo 21 fungu la 24, katika Yerusalemu mpya tunakutana na nini? Ufunuo 21 fungu la 14, neno la Bwana linasema, na ukuta wa mji ule na misingi 12, na katika ile misingi majina 12 ya wale mitume 12 na mwana kondoo. Haleluya! Tunakutana. Twende fungu la 24 pia. Katika hiyo Ufunuo 21 fungu la 24, na mataifa watatembea katika nuru yake, na wafalme wa nchi huleta utukufu wao ndani yake. Katika Yerusalemu mpya wafalme wanaleta nini? Nuru. Wanatembea wakiletea utukufu, wakiletea heshima mji huu. Katika Babeli, Ufunuo 17 fungu la 2, wakazi wa nchi wanafanywa kulewa kwa mafundisho yake ya uongo. Katika Babeli, wakazi wa nchi wanafanywa kulewa katika mafundisho yake ya uongo. Lakini Wakitembea katika nuru yake. Haleluya! Hawalewi, bali wanatembea katika nuru ya Kristo. Katika Babeli, Ufunuo 17 fungu la 4. Ufunuo 17 fungu la 4. Katika Babeli namuona akiwa amevaa mavazi ya zambarau, amekaa kwenye mnyama wa kutisha, amejipamba kwa dhahabu kama matokeo ya matunda yake ya uasherati. Lakini katika Ufunuo 21 fungu la 11 na uangalia Yerusalemu mpya wenye utukufu wa Mungu. Haleluya! Na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi, kama kito cha yaspi safi kama bilauri. Alikuwa amevishwa utukufu na Mungu, na mwanga wake ulikuwa unatoka kwenye mawe ya thamani. Huo Yerusalemu mpya. Katika Babeli alikuwa na kikombe cha dhahabu ambacho kimejaa machukizo. Ufunuo 17 fungu la 4. Katika Yerusalemu mpya, Ufunuo 21 fungu la kwanza, anatoa maji ya uzima. Haleluya! Ufunuo 22 fungu la kwanza. Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa bilauri ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo. Maji ya uzima yanapatikana si katika Babeli bali katika Yerusalemu mpya. Haleluya! Katika Ufunuo 18 fungu la pili, wakazi wa Babeli ni makazi. Babeli ni makazi ya mashetani, ni maeneo ambayo ni magereza, magereza kwa roho. Katika Ufunuo 18 fungu la pili yamejaa tu mapepo. 18 fungu la pili, akaangalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani kazi, na ngome ya kila roho chafu, na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Tunapokwenda kwenye Yerusalemu mpya, Ufunuo 21 na fungu lile la 27. Ufunuo 21 fungu la 27, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Haleluya! Yatakuwa ni makazi ya wale ambao hawakujitia unajisi. Katika Babeli, majina ya watu walio katika Babeli hayataonekana katika kitabu cha uzima, katika Ufunuo 17 fungu la 8. Wale wakazi wa Babeli, wale walio kwenye machafuko, ambao wajifunza mafundisho ya uongo, majina yao hayataonekana katika kitabu cha uzima. Biblia yangu inasema katika Ufunuo 21 fungu la 27 kwamba wale ambao ni wakazi wa Yerusalemu mpya, majina yao yatakuwa kwenye kitabu cha uzima. Haleluya, haleluya. Katika Ufunuo 16 fungu la 19, Babeli tunaona Mungu akiwapatia kunywa kikombe cha mvinyo wa ghadhabu yake, anawapatia kunywa kikombe cha hasira yake. Ufunuo 16 fungu la 19, watakunywa kikombe cha ghadhabu ya Mungu Babeli. Lakini Ufunuo 21 fungu la 6, Yerusalemu mpya, Mungu atawapa maji ya uzima bure ili kumaliza kiu. Haleluya. Katika Babeli, Ufunuo sura 18 fungu la 23, hapata kuwepo nuru tena, hapata kuwepo na mwanga tena katika Babeli. Ufunuo sura ile ya 18 fungu la 23, katika Babeli hapata kuwepo na nuru tena. Lakini katika Yerusalemu mpya, Ufunuo 22 fungu la 5, Mungu mwenyewe atakuwa ndiyo nuru.
Haleluya! Mungu mwenyewe atakuwa ndiyo nuru. Inasoma katika habari za Babeli katika Ufunuo sura 18 fungu la 8 na 21 ya kwamba itaangamizwa, itateketezwa kwa moto. Inasoma katika Ufunuo 22 fungu la 5 ya kwamba katika Yerusalemu mpya Mungu mwenyewe atatawala milele na milele. Haleluya, haleluya! Ninatamani huko ambako Mungu mwenyewe atatawala. Natamani huko ambako uzima wa milele unatolewa bure. Natamani huko ambako Mungu mwenyewe atakuwa ndiyo nuru. Natamani huko ambako maji ya uzima yanatolewa bure. Mchana wa leo uchaguzi ni wako. Sikuchagulii mimi. Wewe chagua kati Babeli machafuko na Yerusalemu mji wa Mungu. Chagua unatamani kuishi wapi. Kama wewe watamani kuishi kule ambako Mungu atakuwa mtawala, kule ambako Mungu anatoa maji ya uzima bure, tutakapokuwa tukiimba wimbo namba 180, tamani kujiweka wakfu mchana wa leo, na wewe usimame. Wimbo namba 180 tunapoimba, wale wanaotamani ya kwamba acha Babeli hii ya kiroho ife, sitaki hata kuhusika katika Babeli hii ya kiroho, sitaki. Wanachagua ya kwamba ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya, majina yao yawemo, yawe katika kitabu cha uzima. Tunapoimba wimbo namba 180, simama pamoja nao. Pana mahali pazuri mno,
Twapaona kwa mbali sana, Baba yetu amoja pale, amepanga makao yetu. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale.
tutaimba
Pale kwa moyo,
nyimbo
tamu za wenye heri, na rohoni hatutaona
tena
haja ya kupumzika. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale.
Kwa
Baba yetu mkarimu,
tutatoa
shukrani sana
kwa
kipaji cha pendo lake
Tuombe. Baba yetu mtakatifu, mtakatifu uishiye mahali pa juu mbinguni, ni masaa haya tunamaliza ibada yetu. Bwana, tunaomba uweze kutubariki hata tutakapoanza programu zetu za mchana, uweze kutulinda, uweze kutupa ujasiri.